Mama wetu ati wanafanya biashara yao ya kuuza nyanya na mboga na sukuma huko nje, wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na vumbi, wanahatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Ndio unaona katika Kenya nzima tunaweka sasa hivi masoko 400 ya wanabiashara wetu wadogo wadogo, na ni masoko ya kisasa, yako na vifaa vya kisasa. Soko iko na mahali pazuri pa kuuzia, ndio wanabiashara wetu wadogo wadogo watoke kuuzia bidhaa zao kwa miariro, waingie katika soko ya kisasa. Kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko na mahali pa kuhifadhi ile stock ambayo itabaki ya vitu ambavyo vinaweza oza, nyanya, vitunguu na mambo kama hayo, sukuma wiki. Ndio mama akiuza na ibaki katika ile soko, kuna cold room, mahali barafu imewekwa ya kuhifadhi hiyo stock. Mama ause hiyo stock leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itamalizika. Hiyo masoko, hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Wacha nione wale wanasema hiyo ni sawa. Katika hayo masoko hapa Kiambu tuko na masoko zaidi ya 21 ambayo tunajenga kwa gharama ya bilioni 2.4 ambayo tunajenga hapa Kabete. Umesikia mheshimiwa akisema masoko ni 6. Iko hapo Odhero, iko pale Kahuho, iko hiyo tunajenga pale Muguga, iko ingine tunajenga pale Gikoni, iko ingine masoko ya ile ambayo tunajenga ikiwemo kule King'ero. Kila soko itagharimu zaidi ya shilingi milioni 55. Na ile soko kubwa sana ambayo tunajenga hapa Kabete constituency ni soko ya Wangige ambayo itagharimu shilingi milioni 400, 400 million shillings. Tuendelee na hiyo kazi ya kujengea wanabiashara wetu masoko, ndio biashara yao ipanuke. Tuendelee tusiendelee? Mnataka wera ama mnataka siasa? Mnataka wera ama mnataka siasa? Mnataka wera? Mnataka wera? Wangapi hapa wanasema wanataka wera? Sisi tumesema hivi, sisi tumesema kazi kwanza, siasa baadaye. Tumesema kazi kwanza, siasa tutapiga siku ya siasa. Usione vile tuko ufikiria hatujui kupiga siasa. Tutapiga siku ya siasa ikifika. Wakati wa sasa, we have no time to engage in petty politics, divisive politics, retrogressive politics. It is time to work for the people of Kenya. Tuendelee na wera. Si kazi kwanza alafu siasa baadaye. Ni wera si wera jameni? Tuthie mbere na wera. Turute wera. Wa mundu arute wera. Mundu wira wake warie. Wangapi wanasema wira warie? Wira warie. Bas. Hiyo masoko tunaendelea nayo. Nimesema hiyo masoko 6 ya hapa Kabete, ile kubwa itakuwa pale Wangige ambayo ni ya 400 million. Alafu vile vile nasema hivi, unajua sasa wale wanabiashara wataingia hiyo masoko, stock haitoshi. Sasa ndio unaona tuko hapa kujaribu kuwaongezea wapate stock ya kutosha ya kuenda kufanya hiyo biashara katika masoko ya kisasa. Jambo la tatu ni kwamba tunakazana kutafutia vijana wetu ajira.
Ni Mwanjigwa, tunakazana kutafutia vijana wetu ajira. Kuna vijana ambao wako na certificate wanaajiriwa katika serikali. Kama vile tumesema, hii ndio serikali ambayo imeajiri walimu zaidi ya serikali yote ile, kwa sababu katika miaka miwili 2022 to 2024 tumeajiri walimu 76,000, 76,000. Hapo awali tulikuwa tunaajiri 5,000 teachers a year. Now in the last 2 years we have employed between 35 and 40,000 teachers every year. We have employed 76,000 teachers in 2 years. September tutaongeza walimu wengine 24,000 ili total tuwe tumeajiri walimu 100,000. Tuendelee tusiendelee? Vile vile sio wote ambao wamesomea ualimu. Kwa hivyo ndio tunasema hii kazi ambayo tunafanya ya kujenga masoko, ya kujenga affordable housing, ya kujenga hostels, na umesikia mheshimiwa ametaja TVET yetu hapa ya Kabete, tunaweka 300 hostels units ya hostels, watoto wetu wapate mahali pa kulala karibu na institution yao. Na hiyo hostels tunajenga katika TVETs, KMTCs na polytechnics zetu zote Kiambu na Kenya mzima. Hiyo program ya kujenga masoko, ya kujenga affordable housing inaajiri vijana kati ya 200,000 na 250,000.